Kwa majina naitwa DICKSON Ngonde. Mimi namwakilisha mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa ya mkoa wa Tabora kama meneja wa mkoa wa Shirika la Nyumba la Taifa. Tuko leo asubuhi ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021 eneo hili la Isike shule ya msingi kukabidhi saruji jumla ya mifuko 100 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya shule ili watoto wetu wapate mazingira mazuri ya kusomea. Tunajua wote shule ya Isike katikati ya mji wa manispaa ya Tabora. Kwa hiyo ni muhimu sana ikiwa na miundombinu bora ili kuwasaidia wanafunzi kusoma vizuri, lakini pia kuwasaidia wanafunzi kutimiza ndoto zao kwa kupitia mazingira mazuri ya kusomea. Tunajua hii ni sera ya Shirika la Nyumba la Taifa kushiriki kwenye shughuli za kijamii kwenye yale maeneo tunayofanyia kazi kwa kugawa kiasi kidogo cha mapato tunayoyapata kwenye jamii hiyo. Kwa kuitikia sera hiyo, leo tunakabidhi mifuko 100 kwa uongozi wa shule ya msingi ya Isike ili yaweze kutumika kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya shule na kuboresha mazingira ya wanafunzi kusomea. Napenda kuwakumbusha walimu kwamba wajitahidi kuhakikisha kwamba mifuko hii ya saruji itumike kwa ajili ya kazi iliyokusudiwa, ili kuboresha mazingira ya wanafunzi kusomea. Sambamba na hilo, napenda kuwafahamisha wanaonisikiliza na wanaonitazama kwamba Shirika la Nyumba lina mradi kabambe wa nyumba 1000 kwenye mji mkuu wa nchi yetu wa Dodoma. Tuna nyumba 1000 ambazo zinajengwa kule, lakini zinajengwa katika awamu tatu. Awamu ya kwanza tumeanza na nyumba 400, nyumba 100 zinajengwa Chamwino kwa ajili ya kupangishwa, lakini nyumba 300 zinajengwa eneo la Iyumbu kwa ajili ya kuuzwa. Nyumba zile 300 zina ukubwa tofauti. Kuna za square mita 70, kuna za square mita 100 na za square mita 120, lakini pia zinajengwa kwenye maeneo yenye ukubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wetu wa Tanzania wote popote walipo waweze kununua nyumba zile ili waweze kumiliki nyumba katika mji mkuu wa nchi yetu wa Dodoma. Nyumba zimejengwa vizuri, zimejengwa kisasa na kuna terms nzuri za malipo. Kuna mabenki ambayo tumeingia nayo mikataba yanatoa riba ndogo ya 9%. Kwa hiyo wale ambao wanatamani na wako tayari kumiliki nyumba, tunawakaribisha watembelee ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa ambazo zipo takriban mikoa yote ya Tanzania ili waweze kupata maelezo zaidi namna ya kuwawezesha kumiliki nyumba zile. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Tupa Mbwambo, ni makamu mkuu wa shule ya msingi Isike. Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa shirika la nyumba kwa kuiona shule ya msingi Isike na kutupatia mifuko ya saruji 100. Tunaamini mifuko itafanya kazi kama wenyewe walivyoelekeza, kwani tupo katika harakati za ujenzi wa madarasa mawili ambapo tumeshaanza msingi na tofali zipo. Tulikuwa tunapungukiwa na saruji, tunaamini saruji itafanya kazi ipasavyo. Baada ya mimi nawaahidi kuwa shirika la nyumba, nawaahidi kuwa baada ya muda mfupi mpite katika eneo la shule ya msingi Isike, mtaona jinsi hayo madarasa mawili yalivyopanda na mtaona ni kwa namna gani saruji ambayo imetupatia imefanyiwa kazi. Na vile vile tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jinsi anavyosimamia shughuli na zinavyoenda vizuri. Basi kwa ujumla Mungu awabariki sana, na kwa ujumla walimu pamoja na wazazi na jumuiya ya shule ya msingi Isike na jamii yote ambayo inatuzunguka katika maeneo haya, tunatoa shukrani za dhati. Mungu awabariki, awaongezee zaidi na zaidi, na hata katika shughuli zenu ziweze kwenda vizuri.
Kwa majina naitwa Ibrahim Abdul Idrisa, ni kaka mkuu wa shule hii ya msingi Isike iliyopo Tabora Manispaa. Awali ya yote nilikuwa napenda kushukuru shirika la nyumba kwa kutupa msaada wa mifuko ya simenti 100. Kwa mifuko hiyo ya simenti 100 itatusaidia kuondoa msongamano uliokuwa madarasani, ambapo mwanzoni tulikuwa tunakaa wanafunzi 200 katika chumba kimoja.
Kwa majina naitwa Teddy Jabili kutokea shule ya msingi Isike, nasoma darasa la 6. Awali ya yote nashukuru shirika la nyumba kutuletea mifuko hii 100, itatusaidia kujenga madarasa Zamani tulikuwa darasani tunakaa wengi, kwa kutupa hii mifuko 100 itatusaidia kujenga madarasa tusiweze na kupunguza msongamano darasani. Mungu awabariki.